Mujtahidan fil ibada mutakashifan muhtariqan bil ibada, mtu kajipinda sana kwenye ibada, lakini sahibu hawa, lakini pamoja na ibada zake hafati dalili Qur'ani na Sunna. Ufanyeje kwa mtu huyu? Fala tajlis ma, fala tajlis ma wala tasma kalama wala tamshi mahu fi tariq fa inni la amanu an tastahliya tariqahu fatahlaka ma'ahu. Sheikh anasema nahofia sana, siamini kabisa eti ukitembea naye utasalimika, bado utaangamia. Indala ala shay'in yadullu ala darar albid'a, mafhum? Hapa pia inatia mkazo wa jambo hilo. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, Sheikh anasema raa Yunus ibn Ubaid ibnahu, Yunus ibn Ubaid alimuona mwanaye siku moja, waqad kharaja min indi sahibi hawa, ametoka kwa mmoja katika wanaosomesha wanadarasisha, lakini mtu huyo ni mtu mwenye kufuata matamanio na kuacha dalili. Faqala ya bunayya min aina kharajta, akamuuliza mwanangu umetoka wapi? Qala min indi Amri ibn Ubaidin, sema nimetoka kwa Amr ibn Ubaid. Baba anamwambia mwanaye Yunus ibn Ubaid, anasema ya bunayya li an araka kharajta min baiti khuntha ahabbu ilayya min an araka takhruju min baiti fulanin wa fulanin. Mafhumu kashatajwa hapo juu, anaitwa nani? Amri ibn Ubaid. Sawa. Mimi kukuona umetoka kwa mtu ambaye ni fasik, muovu, mtu muovu, khuntha, muovu, hilo jambo ni bora kwangu kuliko kukuona wewe unatoka kwa mtu wa bid'a ambaye fulani na fulani, akawataja majina. Masala haya yanapatikana katika vitabu vifuatavyo na mashekhe wafuatao. Akhrajahu binahwihi Allalilkai fi itiqadi ahli sunna wal Khatibu al-Baghdadi fi tarikh Baghdad, Khatibu al-Baghdadi katika kitabu chake, wal Baghawi fi al-Ja'diyat wa Abu Nu'aym fi al-Hilya min tariqi Khuwail Khatni Sha'ba ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Kwa ni masala ambayo sio masala madogo, makubwa zaidi. Mtu wa bid'a dararuhu ashad min ahli min sahibi al-masiya. Limadha sanara fima ba'd inshallah. Kwa sababu gani? Tutaona sababu inayopelekea Sheikh amwambie mwanaye maneno kama haya. Tena naendelea kusema wali antalqa Allah ya bunayya zaniyan fasiqan sariqan khainan ahabbu ilayya min an talqahu biqawli ahli alahwa'i. Ya salam, ya salam. Mwanangu sikiliza, wewe kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ulizini, muovu, mwizi, mfanya khiana ni bora kwangu mimi kuliko kukutana na Allah ukiwa na maneno ambayo uliyachukua kwa watu wa matamanio. Lianna sahiba hawa yuharibu sunna, tutaona huko mbele. Akamwambia hivi, ala tara anna Yunus ibn Ubaid qad alima anna al-khuntha, hivi wewe huoni kwamba Yunus ibn Ubaid alifahamu kwamba khuntha muovu, la yudhillu ibnahu an dinihi, hatompotosha mwanaye katika dini yake. Muovu hatompotosha mwanaye katika Dini yake. Wa anna sahiba albid'ati yudhilluhu hatta yakfura, lakini mtu wa bid'a atakudhuru mpaka na anaweza kukukufurisha. Hadha dalilu ala anna albid'a tanqasimu ila aqsami idda wa minha bid'atu alkufriya. Fahimtum? Antum mai? Naam. Sheikh Fauzani alayhi rahmatullah anasema, Sheikh aliposema raa Yunus bin Ubaid ibnahu wa qad kharaja min indi sahibi hawa faqala ya bunayya min aina kharajta qal min indi Amri ibn Ubaid. Amr ibn Ubaid huwa sheikh al-Mu'tazila. Hapa tumemjua taarifu yake. Amr ibn Ubaid ni shekhe wa firqatu al-Mu'tazila, ni kiongozi anafundisha itikadi ya Mu'tazila. Qala ya bunayya li an araka kharajta min baiti khuntha ahabbu ilayya min an araka takhruju min baiti fulanin wa fulan. Alkalimatu hadhihi laysat wadiha, khuntha, ili neno khuntha haliko wazi. Wa fi baadhi nusakhi min baiti hitiyi, sawa, fahiya ghairu wadihatin aidha, pia lenyewe haliko wazi. Lakini almaqsuda, lakini kusudio na lengo, an la tujalisa ahla albidai, mtu akiwa na tabia ya uzushi katika dini usiketi naye, mtu wa bid'a. Falau annaka kharajta min indi sahibi sunnatin walakinahu asin, ikiwa lau wewe ungekuwa umetoka kwa mtu wa sunna lakini ana maasi anayoyafanya, hadha ashalu, ili ni jepesi, ili ni bora, ili ni nafuu, min an tajlisa ila sahibi bid'atin, kuliko kukaa na mtu wa nini, mtu wa bid'a. Hadha ma hadhara minhu Yunus waladahu, hili ndio jambo ambalo Yunus kamtahadharisha nani? Mwanaye. Mimi na wewe pia tunaingia sawa. Lianna ibnahu alhau yaudu ila alibni, liannahu jalasa ila Amri ibn Ubaid rasi almu'tazila, kwa sababu yeye aliketi kwa shekhe na mwalimu wa Mu'tazila katika viongozi wao. Fakaunuhu yajlisu inda muslimin sahibi sunnatin, kitendo chake yeye kukaa kwa Muislamu ambaye ni mtu wa sunna, walau kana indahu naqsun fi dini, hata kama na mapungufu kumwasi Allah katika dini yake, fa inna hadha ashalu, ili ni nafuu, wa akhafu dharara, na lina madhara kidogo, min mujalasatihi lilmubtadi', kuliko yeye kukaa na mtu wa nini, wa bid'a. Kila aljanibaini madha muharram, muharraf, dhunub, maasiya, pande zote mbili ni nini? Ni maasiya, sio? Lakini idha tazahama aktharu almafasidi yurtakabu aladna min almafasid. Si mnajua hiyo? Mshasahau? Si mmefundishwa hapa? Mambo ya haramu yakikusanyika, mambo ya haramu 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 haramu, yurtakabu aladna min almafasid, inachukuliwa ile haramu nyepesi. Tumeelewana? Inachukuliwa haramu nyepesi, zile zingine unaacha sahihi yenyewe nafuu. Hiyo kaida wekeni kichwani, mshafika, usiniambie hamjafika. Wa min babi la aula ataallumu, sawa. Mlango bora kabisa ni kusoma. La tataallam, mlango ulio bora ambao unazingatiwa kabisa ni kusoma. Kama kuketi na kusikiliza imekatazwa, je, kusoma? Mimbabi aula, hilo ni bora zaidi kuliacha. La tataallam min ahli alahwa walbidai walmuhdathat, usijaribu kusoma kwa mtu wa kufuata matamanio, mtu wa bid'a, mtu wa uzushi. Bal taallam ala ahli sunna, jifunze kwa mtu wa sunna. Mtu wa bid'a ukimuomba hoja akwambia kwani kuna ubaya gani? Amekusaidia, amekuangamiza, amekuangamiza, kwani kuna ubaya gani? Hii maana yake sina dalili. Sio, tumeelewana vizuri? Nakumbuka kisa cha yule Alladhi qatala 99 nafsa, si mnakijua? Mtu kaua watu 99 anataka kutubia kwa Allah, anaulizia, anaelekezwa kwa mtu ambaye ni abid, anafanya ibada lakini hana elimu. Alimpotosha, akumpotosha? Alimpotosha, ikawa sababu ya kuona tu bora niendelee kuua, na yule bwana kafa bila yani akafa na kuuawa kwa uzembe, ujuaji. Kwa nini unajibu sichojua? Si ungesema sijui, nenda kwa mwingine. Sawa? Ndio maana Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, jambo usilolijua usilisemee, kwa sababu kesho Allah atakuhukumu kwalo. Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Utaulizwa kwa nini ulisema usichokijua. Wewe ulikufa kipumbavu, aliyekwambia useme usichojua nani? Huu ujuaji ndio ulikuletea balaa. Ingia motoni siku mbili, na siku mbili unajua ni miaka mingapi? Miaka 2000. So unatoka huko jicho ngumi, ushakuwa taabani. Nasalullah salama wa tawfiq, Allah tunusuru. Man qala la adri fima la yadri faqad afta, atakayesema sijui katika kitu asichokijua huyo katoa fatwa nzuri. Na hadhihi min aladala, ni uadilifu huo. Sawa. Ala ulamai ahli sunna, soma kwa wanawachuoni wa kisunna, ulamai alaqidati sahiha, wanawachuoni wenye aqida sahihi. Kama qala Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala, kama alivyosema kauli yake Muhammad bin Sirin, maneno yake mashuhuri sana na ndo kiini cha maudhui hii. Inna hadha alilma dinun, hii elimu tunayochukua hii ndo dini, ndo itatuongoza kutoa sadaka. Ndio maana unakuta hichi kinazungumzia aqida, mwingine akufundisha namna ya kuswali, mwingine akufundisha namna ya kuamiliana na watu, mwingine akufundisha namna ya kufanya hija. Kullu hadhihi dinun, yote hizi ni dini. Ndio maana akasema inna hadha alilma dinun, hii elimu hii ndio dini yenyewe. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, sasa angalieni dini yenu mnaichukua kwa nani? Sio ile khudhi alhikma walau min afwahi almajanin ukachukua ni hoja au ni maneno ya hukama, lakini hapo hayaingii. Eti chukua hekima hata kutoka kwa mwehu. Na sasa ile ni hekima dini. Sasa lazima uchanganue, huyu anafaa hafai. Ndio maana ulama ul hadith, wanawachuoni wa hadith, fi tatabuihim lil ahadithi wa riwayat, katika kufuatilia hadithi mtiririko wake na silsila yake na riwaya zake, kabla hajachukua hadithi kwanza na kuchunguza, wewe ni mwadilifu, swala yako ikoje? Si una swali ovyo ovyo. Anaona huyu kama kashindwa kufanya uadilifu kumwabudu Allah kwenye hadithi atakuwa mwadilifu, anachomoka zake anaenda sehemu nyingine. Hata uwe mahiri namna gani. Walikuwa wanathamini sana al-adala, uadilifu, sababu kama kwa Allah hujamuogopa, unasujudu Allahu akbar, sawa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, sio al-ihsan. Kama umuona lakini tambua kwamba yeye anakuona, hujamuogopa wala hujaona aibu kutoa hadithi kwa mwanadamu mwenzio, utadanganya, sio? Asalullah salama wa tawfiq. Kaulu aliposema wa li an talqa Allah ya bunayya zaniyan fasiqan sariqan khaina ahabbu ilayya min an talqahu biqawli ahli al-ahwa'i yaqulu libnihi kaunuka tamutu asiyan, kitendo cha wewe kufa ni unafanya masia, murtakiban likabiratin duna shirki, unafanya madhambi makubwa asiyokuwa shirki, ambao kula amesema ni nini? Zina. Fa anta tarju rahma, wewe hapo natarajia huruma ya Allah. Tumeona nukta muhimu. Unatarajia nini? Umefanya dhambi kubwa lakini sio ushirikina, hapo unatarajia kupata huruma ya Allah. Hapa inaonyesha kabisa katika madhambi makubwa shirki inafaa kuogopwa kwa nguvu zote.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Sikia maneno yalivyo makali hayo. Umefanya jambo baya sana, la ilaha illa Allah. Lakini kiwa kinyume na shirki, wewe unatarajia rahma za Allah. Dalili qala ta'ala, ay qala Allahu ta'ala, Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hatoi msamaha kwa mtu aliyekufa akiwa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini kwa kinyume na ushirikina Allah anatoa msamaha, unatarajia rahma za Allah. Hatta law udhiba sahibu alkabirati fi nnari, hata kama aliyofanya madhambi makubwa duna shirki kaadhibiwa, fa inna maalahu ila aljanna, lakini baadaye atatolewa apeleke wapi? Peponi. Lianna almuslim au almu'min la yukhalladu fi nnar, haishi milele motoni mu'min, wala yukhalladu fi nnar, wala milele motoni hakai. Amma sahibu albid'a, lakini mtu wa bid'a, fa innahu qad, hakika mtu wa bid'a aweza qad, kwa hakika tajuruhu bid'atu ila al-kufr, bid'a inamvuta mpaka anakuwa anakufuru. Fayakunu min alkhalidina fi nnar, inakuwa sababu ya kuingia wapi? Motoni. Liannahu ahdatha fi dini llahi ma laysa minhu, kwa sababu kazua katika dini ya Allah mambo ya uongo yasiyokuwa katika dini. Walasi lam yaqul inna masiyatahu dinun, mtu anayefanya uasi, anayemwasi Allah hajawahi kusema eti kuzini ni dini, kuiba ni dini, kuua ni dini. Hajawahi kusema maneno hayo. Anajua hili nalifanya haramu kabisa hili, na Allah tansamehe. Fakaunuka tamutu ala maasiyatin, wewe mwanangu, wewe Muislamu, kufa ukiwa kwenye maasia, walau kabiratan duna shirk, hata kama ni dhambi kubwa lakini sio ushirikina, akhaf, ni nafuu, min an tamuta ala bid'atin, kuliko kufa ukiwa na nini, unafanya bid'a. Hadha alkalamu wadihun jiddan, haya maneno yako wazi sana. Sheikh anasema tumeelewana vizuri. Raaina anna albid'ata adarru wa ashaddu min alma'siyah, sawa. Wa sabab lianna sahib alma'siyah lam yaqul anna almaasi dinun, lakin sahibu albid'a yaqulu anna hadha din, alaysa kadhalika? Hadha huwa qawluhu, aliposema ala tara anna Yunus ibn Ubaidin qad alima anna alkhuntha la yudhillu ibnahu an dinihi. Wewe msomaji, wewe hivi hujaona kwamba Yunus ibn Ubaid alilitambua kwamba muovu hatompotosha mwanaye katika dini, lakini sahibul bid'a yudhilluhu hatta yakfura, atampotosha na atakufuru. Hadhihi hiya alhikma, hii ndo nini? Ndo hekima. Hii ndo nukta muhimu ya kuzingatia. Fi kaunihi la yajlisu fil mubtadi', jambo la yeye kutoka na mtu wa bid'a. Amma an yajlisa ila sahibi sunnatin, lakini kuketi na mtu wa sunna lakini ana mapungufu kwenye dini yake. Wa in kana naqisan fi dinihi wa imani, hata kama ana mapungufu kwenye dini yake na imani yake. Fa inna ad-darara alladhi yahsulu bimujalasati almubtadi ashaddu min ad-darari, madhara yanayopatikana kukaa na mtu wa bid'a ni makubwa kuliko kukaa na mtu wa masia. Sawa, mtu wa sunna anayefanya masia. Hadha la yadulu ala an nafala almasia, la, hadha laysa tashjuu lilmaasi, la. Hii sio kupongezana kwamba watu wafanye masia, la, lakini ni nini? Kuonyesha jambo lenye madhara zaidi kuliko lingine. Lianna sahiba albid'ati yad'uka ila albid'a, kwa sababu mtu wa bid'a anakulingania uingie kwenye nini? Bid'a. Wa ila mukhalafati alkitabi wa sunna, usifate Qur'ani na hadithi.
Ama al-asi fa innahu la yuhadhiruka min alkitabi wassunna, mtu anayemwasi Allah hatoweza kukwambia usifuate Qur'ani wala hadithi. Lakini mtu wa bid'a, kwani kila kitu lazima tufuate Qur'ani na Sunna, lazima tufuate Mtume bana. Wala yuhadhiruka min ittiba'i sunnati abada, mtu wa maasi ya kamwe hatokutahadharisha kufata sunna kamwe. Fafihi farqun baina tawjihi hadha wa tawjihin hadha, kuna tofauti kati ya mwongozo huu na mwongozo huyu. Ghayatu ma yakunu annahu qad yuhassinu laka fi'la al-ma'siyati faqat, lakini mtu wa maasiya anaweza kupambia pambia kufanya nini? Maasi. Ama innahu yuhadhiruka min sunna fala, ima yeye akutahadharishe kwamba sunna kitu gani, hawezi kufanya hivyo. La yuhadhiruka min sunna bal yahtarimu sunnata wa yuadhimu sunna, bali ataheshimu sunna na ataitukuza sunna. Bikhilafi almubtadi', kinyume na nani? Mtu wa bid'a. Fa innahu la yuadhimu sunna, haijawahi kutokea mtu wa bid'a akaipenda sunna. Huwa yuadhimu almukhalafa alkhurafat walbid'at. Mafhum? Masala ya maisha, tunaingia masala 148. Ni mambo ya kutahadharishana pia, masala mafupi sana. Masala yenyewe inazungumzia, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, wahdhar thumma ahdhar, tahadhari tahadhari, ahla zamanika khaswa, hasa watu wa zama zako unazoishi, hizi zama tunazoishi. Wandhur man tujalis, kuwa makini uangalie nani unayeketi naye, rafiki yako nani, sahiba wako nani, mshauri wako nani, shekhe wako nani. Wa mimman tasma wa man tashab, nani unayemsikiliza, nani unayeandamana naye. Fa innal khalqa kaannahum fi riddatin, yani imefika zama ni kama watu wamekufuru. Illa man asamahu Allahu minhum, isipokuwa yule ambaye Allah kamuhifadhi. Maneno mafupi lakini mazito. Na kwa nini ni mafupi? Ni kwa sababu nyuma hapa kilichozungumzwa huku ndo kitu kinazungumzwa hapa, ila kwa mfumo mwingine. Sawa sawa. Sheikh Fauzani alayhi rahmatullah anasema, Sheikh aliposema al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah, wahdhar thumma ahdhar ahla zamanika khasa li'annahu fi waqti al-muallif al-Barbahari rahimahullah ta'ala adhumat al-fitnatu jiddan, kwa sababu katika zama zake al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah adhumat al-fitna, fitna ilikuwa kubwa mno, kubwa. Fayuhadhiru min kulli ahli zamanin, basi akachukua nafasi hii ili kuweza kumtahadharisha kila mtu wa sunna katika zama zake, zama ambazo dhahara fihi shar, shari imedhihiri, wal ahwa, na kufata matamanio ya nafsi, kuacha nini? Kitabu na sunna, wal bid'a, na uzushi. Chukua tahadhari. Wa huwa yuhadhiru, fahuwa basi yeye yuhadhiru minha, anatoa tahadhari kutokamana na nini? Bid'a. Wa hadha laisa khasan bizamani, ili si kwamba nakusudia zama zake, hapana, ni zama zile mpaka zama za zetu sisi. Bal kullu zamanin, bali anahadharisha kila zama ambazo tadhharu fihi shururu, ambazo shari hudhihiri, hujitokeza, hutapakaa, husambaa, wal ahwa, na watu kushika akili na kuacha dalili, wadawat albatila, na yani watu kulingania dawa, ulinganio batili. Fa innahu yashtaddu alhadharu, hapo wakati huo tahadhari inazidi, inatakiwa iongezeke, ala almuslim, kwa muislamu. Fayakhudha hidhrahu, achukue tahadhari yake. Chukua tahadhari, usije kusema unajua ndugu yangu. Sawa, ndugu yako, lakini uko tayari ndugu yako akuingize motoni? Jibu hapana. Ikiwa maisha ya kawaida, ukiwa na ndugu ambaye hajitumi, hajishughulishi, Watu wanampiga madongo na maneno mazito, bana wewe hutaki kushughulika, nguvu unazo, akili unazo, umebweteka. E bana, shida ikikushika, shida ikikupata, ukipata hili tusitafutane. Watu hawasemi maneno hayo. Sasa haya ni ya dunia, dunia inapita. Fama balu umur din, vipi mambo ya dini, akhira yako, pepo yako, mimbabi aula, sio ni jambo bora kuliko hiyo dunia. Qauluhu, aliposema fa innal khalqa kaannahum fi riddatin illa man asamahu Allahu minhum, hakika watu viumbe kama vile wote wameritadi isipokuwa aliyohifadhiwa na Allah. Hadha fi waqtihi rahimahullahu ta'ala, hili katika zama zake Allah mrahamu. Wa aidan hadha yatakarraru, hili jambo pia linajirudia rudia katika kila zama. Fawaktana hadha wama ba'dahu, zama zetu hizi na zama baada ya hizi, wallahu a'lam, na Allah ndo mjuzi zaidi. Ashaddu, ni mbaya zaidi. Wallahi innahu la ashad, ni mbaya zaidi. Ukishika sunna unabezwa, si unajua kubeza yeah? Ni kufanyaje? Kumkejeli, kutupiwa maneno mabaya, kukudogesha, yani unaonekana wewe ndo hujielewi, yani wewe ndo unagawa watu na msimamo mkali. Sasa kama msimamo mkali hautakiwi, kwa hiyo inatakiwa nini? Msimamo mkali hautakiwi, sio? Kinachotakiwa nini? Jamii inataka nini? Atasahul, uzembe, yani usio Muislamu sana. Sio lazima swali kila siku, ndio maana yake, si ndio? Kama msimamo mtu hatakiwi kuwa na msimamo, maana yake unatakiwa ufanyeje? Ukitaka uswali usiswali, upige kamziki kidogo, uwe na madada pembeni kidogo. Huo ndio Uislamu mzuri. Watu wanasema kabisa bila haya wala aibu. We naye bana, hutaki hata kumgusa mwanamke. Hiyo misimamo mikali bana, achana nayo hiyo. Maana yake wanakuambia kuwa mshenzi. Sasa utakubali kuwa mshenzi? Jibu hapana. Napiga piga makanzu, piga modo kidogo. Kuna watu wanapiga vita hata kanzu. Sasa kila siku unapiga kanzu bana, wewe si bado kijana kabisa, piga modo kidogo. Shahada shaitan, huyu ni ibilisi anakuvuta kwenye ubilisi. Yani yeye anakereka, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Yani ni shetani vile vile kufuru. Baadaye ukishaanza kuvaa moda asema silikwambieni atabadilika tu, ashaanza kupiga modo na anaanza kukucheka kama thali shetani. Kwa hiyo simsikilize, shikamana na hapo ulipo. Nguo haiwezi kumfanya mtu akazeeka, umri ndio unamfanya mtu azeeke. Au mnasemaje? Umri ndio unamzeesha mtu, sio nguo abadan. Hadhi makidatu shaitan, hii ni mbinu za shaitani, maneno ya shaitani. Watu wanakuvutavuta mpaka unaharibika. Asilimia ya jamii kubwa inataka jamii ya wale wenye misimamo waharibike, wawe kama wao. Sawa? Wawe kama wao. Manake watu wawe hoi taabani, adhabu ikija inasomba sote. Nasalullah salama wa tawfiq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutahadharisha akisema, mathalul jalisi sui wal jalisi salih kamathali kabai almisk wa nafikh alkiri. Sio? Ametoa mfano wa wazi kabisa, tujitahadhari zaidi. Usiwe na rafiki ambaye atakudhuru katika dini yako, itikadi yako, akida yako. Kuwa na rafiki ambaye atakuathiri kuweza kumjua Allah vizuri, kumwabudu Allah, kumwogopa Allah. Huyo ndio rafiki sawasawa, kama alivyomchagulia Allah mtume wake marafiki. Sawa? Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Ya Muhammad, marafiki zako ni wale wanaoniabudu usiku na mchana. Wala tadu ainaka anhum, angalia itahadhari. Wala tadu ainaka anhum, usije ukawakimbia hawa. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka nini?
Mazuri ya dunia. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa. Si ndio tunayosoma? Usimfuate mtu ambaye moyo wake umeghafilika na yeye amefuata matamanio ya nafsi yake. Allah kashasema, lakini mwanadamu hataki kuelewa. La haula wala quwata illa billah. Sawa? Liannahu kullama taakhara zamanu kathurat alfitan. Hii ni kanuni. Kullama taakhara zamanu kathurat alfitan, zama zinavyozidi kusonga mbele ndo mabaya yanazidi kuongezeka. Urongo kweli? Kweli. Leo utakuta binti wa miaka 12 mpaka 15 ni kazinifu, yaani kasha kubu, ni kachafu, hakatamaniki tena. Miaka 17, 18, 15, 14 ni kakonkodi. Angalia zama zilizotangulia huko nyuma, ni kinyume chake. Binti anafikisha miaka mpaka miaka 25 wala hajui mwanamume ni nani. Lakini leo hey, la ilaha illallah, kashaanza kujipodoa kweli kweli, yani kanang'aa, kashaanza kufitini watu barabarani, kanajitembeza, tutafikiri kamechanganyikiwa. Mtihani. Kulama taakhara zaman kathuratil fitan, zama zinavyozidi kwenda fitina ndo zinazidi kuwa kubwa. Hata maradhi ni hivyo hivyo, zama zinavyozidi kwenda kuna maradhi yanatokea ya ajabu ajabu, hata watu waliotangulia hawayajui, wakifufuka leo watashangaa. Watafanyaje? Watashangaa. La ilaha illallah. Fitina zinaongezeka, zinakuwa nyingi, washurur na shari zinakuwa nyingi. Wastughribati sunna, na sunna inaonekana ni jambo geni. Sunna inaonekana sasa hivi, alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna, falillahi alhamdu wal minna. Miaka ya nyuma kidogo ulikuwa ukifuga ndevu, midevu uchafu, lakini hiyo kauli imeanza kufanyaje? Kutoweka. Imetoweka kwa nini? Kwa kusema, kwa kusema. Imefika mpaka vijana wale masharul baria wamejua uzuri wa ndevu, yani ni shai, kwa kushaini taratibu, mwisho watafanyaje? Mpaka wasanii wamejua kama ndevu ni shine. Ndio maana Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema, alhamdulillahi alladhi zayyana rijala biliha, sifa njema za Allah ambaye kawapamba wanaume kwa ndevu. Maana yake ukinyoa ndevu wewe unaondoa pambo la mwanaume, alafu ndo unazeeka haraka. Mnyoa ndevu anazeeka haraka kuliko anayefuga ndevu. Unakuta kidevu kimeparara, kigumu, hata kama ni mweupe cheusi nini, hiyo ni adhabu hiyo. Adhabu namba moja. Tena unakuta hapa chini hapa, nyewe chunguzeni hapa chini hapa, hapa pamefura, pamevimba nini? Kwa sababu ya kukwarua kidevu. Kila siku anapiga wembe tu. Zile athari zinafanya hii ngozi hapa inavimba, anakuwa kama vile na uvimbe hapa chini. Juzi kati, sio mbali, juzi tu, kana kijana mmoja ananyoa huko alafu anaacha za hapa. Akaja sehemu tulipo akasema, oh, nikamshika hivi. Umekomaa kidevu tafikiri una umri mkubwa. Sasa wewe hivi unavinyoa ndevu hivi ndio unafanya uzeeke mapema. Nikamfunulia ndevu zangu hivi. Nikasema ukitaka kuamini angalia ngozi yangu chini ya ndevu, alafu angalia na ngozi yako ambayo umeparua. Ipi ambayo inang'aa, ipi ambayo ni nzuri, ipi inaonekana ni ya mtoto mdogo, ipi ambayo inaonyesha ni shababu. Nikamfunulia hivyo akasema, bana ni kweli. Sio wenyewe mnapewa maagizo mnafikiri ni mchezo. Faida ziko nyingi. Nikampa faida karibia tatu. Faida za kufuga ndevu kitaalamu. Maana kuna faida kama 8 ambazo mimi nazijua za kufuga ndevu. 8 Tunaelewana vizuri? Na hasara 8. Nikampiga 3 kwa 3 akatepeta. Nafikiri inshallah atafuga ndevu vizuri. Sishawapa moja hapo au hamjaelewa? Moja ipi? Kidevu kinakuwa laini, ngozi ya ndevu ya kidevu inakuwa laini ukifuga ndevu. Sawa? Na mtu anayefuga ndevu kuumwa macho ni nadra, kwa sababu tunapotembea kuna upepo unapiga, sio? Ule upepo huwa unazunguka. Wakati unazunguka, ukifika kwako hapo wewe si kizuizi, inabidi upande hivi. Ukipanda hivi hauwezi kufika kwenye macho, ndevu zinazuia. Mnanipata vizuri? Tumeelewana vizuri? Hiyo ya tatu siwaambii kwa sababu bado vijana wadogo. Nikisema hivyo tayari mshaelewa, sio? Hiyo ni mada maalum siku nyingine inshallah. Tumeelewana vizuri? Anasema ngoja nikupeni ya nne. Ya nne ni mwanamume ambaye ana ndevu huwa anajiamini kuliko anayenyoa ndevu. Ukitaka kulijua hilo, ndio maana askari haruhusiwi kufuga ndevu, marufuku. Ila sije kujiona ni mkubwa kwa bosi wake, inabidi amenyoa. Sasa ameamrishwa nyoa, ananyoa. Kila siku awe ni mtu wa kuamrishwa tu, fanya hichi, fanya kile, fanya hichi, fanya kile. Nikupeni nyingine? Ngoja tuendelee, ziko nyingi. Tumeelewana vizuri? Naam. Mpaka hapo tumepata faida gani? Saa ngapi mpaka sasa? Mashaallah. Twende somo alafu tutapiga jumla jamala. Tumalizie masala ya mpaka ya 50 ikiwezekana tufike. Kwa sababu sio marefu. Masala ya 149 Sheikh anasema hivi, wa idha ra'aita rajula yadhkuru ibn Abi Dauda Abi Duad. Bado ni masala yale yale yanarandana. Ukimkuta mtu na mtu anamtaja Ibn Abi Duad wa Bishra al-Marisi wa Thumamata au Aba Hudhaili, nasoma alafu majina hayatafsiriwi, sio? Tutakuja kuona chini ni watu gani hawa, au Hishaman al-Futi au wahida min atba'ihim wa ashiyaihim fahdharhu fa innahu sahibu bid'a fa inna haula'i kanu ala ridda. Tumewajua ni kina nani hawa? Hakika hawa walikuwa ni wameritadi. Waturuk hadha ar-rajula alladhi dhakarahum bikhair, achana na mtu ambaye atakayewataja kwa uzuri watu hawa. Wa man dhakara minhum, sawa na aliyetajwa miongoni mwao. Sheikh anasema nawe kawazi, qauluhu wa idha ra'aita rajula yadhkuru ibn Abi Duad wa Bishr al-Marisi wa Thumamata au Aba Hudhaili, sawa, au Hishaman al-Futiya. Idha ra'aita rajula yuthni ala ahli sharri wa ulamai dhalal. Nukta muhimu hiyo, tuisikilize vizuri hapo. Ukimwona mtu anawasifu watu wa shari, wasanii, watu wa shari, waleta maandamano, watu wa shari, wazinifu, watu wa shari, wauaji, watu wa shari, wacheza kamari. Tunaelewana vizuri? Na wengine kama hao. Wa ulama dhalal, anawasifu wanawachuoni ambao wanapotosha watu. Mithla haulai alladhina hum afraqul jahmiya, mfano wa hao waliotajwa ambao ndio chanzo cha Jahmiya. Ukiona mtu anamsifu mtu wa shari tu, fa'lam annahu fasiqun, tambua yeye mwenyewe ni mtu wa shari. Almaru ala dini khalili, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijishabisha na watu fulani na wewe ni katika, ukimsifu mtu muovu na wewe ni muovu. Mtu mwema hawezi kusifu mtu muovu hata siku moja. Wa annahu fasiqun wa annahu dhalu, tambua huyo ni muovu na kapotea. Liannahu lam yamdahuhum, kwa sababu hakuwasifu, illa liannahu yuhibbuhum, ni kwa sababu alichokisifa na kipenda. Waman ahabba shay'an akthara dhikra, Mtu akipenda kitu ukisema sana, waangalie watu wa mipira, kila walipokaa, uliona ya jana, uliona chenga lile, uliona lile bao. Liannahum yuhibbuna alkurra, kwa sababu wanapenda mpira. Na ukimwona mtu anapenda sana kutaja sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue anapenda nini? Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Wa yusawwighu tariqatahum ay yujawizu, yusawwighu bimaana yujawizu, anajuzisha, anaona ni njia ya sawa, njia yao. Wa idha raaita rajula yamdahu ahla sunnati, na ukimwona mtu kazi yake mara nyingi anawasifu watu wa sunna, mithla Imami Ahmada, kama vile Imamu Ahmad, sawa, wa Ibn Mubarak, wa kadhalika amda ulama at-tabi'ina wa man jaa ba'dahum, na waliokuja baada yao. Fa'alama annahu saibu khair, jua ni mtu wa khair huyu. Fahadhari kula hadhari an nuhibba ahla shari au nuhibba ulama ad-dalal, tuchukue tahadhari mambo ya kuwasifu wanawachuoni wa potovu au watu wa shari. Liannahu ma mada ahla sunnati illa wa huwa yuhibbu sunnata watamassuka biha, kwa sababu mtu akiwasifu watu wa sunna na ipenda sunna na kashikamana nayo. Wa hadha yutina darsa, hili swala linatupa somo. Somo gani? Fi anna ba'd al-ikhwani au ba'd talabata al-ilmi, sawa, kwamba baadhi ya mandugu na baadhi ya wanafunzi yuthni ala baadhi al-mubtadi'a, wanawasifu baadhi ya watu wa bid'a au ashab al-ahwa wal afkari al-munharifa, na wenye fikra chafu. Kuna watu wana fikra chafu wanaponesha jamii, wapo wengi sana. Tunaelewana vizuri? Mtu wa shari hatakiwi kusifiwa, ila anayemsifu na yeye ni mtu wa shari, fikra mbovu mbovu. Wala yanzuru ila afkarihim wala ila tijahatihim, haitakiwi kuangalia fikra zao wala kuangalia mitazamo yao. Wayaqau fi ahli alkhairi, sawa, na akawa yat'anu, yaqau bimaana yat'anu, kuwatusi watu wa shari. Wayatanaqasu ahla alkhairi, na kuwadogesha, kuonyesha mapungufu kwa watu wa khairi. Liannahu yasmau min ulaika tanaqusan lahum, kwa sababu mtu akifanya hivyo ni kwa sababu anawasikia watu wa shari wakiwatusi watu wa shari wa khairi, wayusaddiqum, na anawakubali. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa hii. Idha tanaqasa ahla alkhairi, ikifika muda watu wa khairi wanadogeshwa, wanatusiwa, wa ahla alilmi wa ahla sunna, na watu wanawachuoni, watu wa sunna. Wa madaha ahla alafkari almunharifa, ikifika mtu anawatusi na kuwadogesha, sawa, watu wa kheri, alafu akawasifu watu wa shari, watu waliopinda, wenye fikra potovu, wataujihati munharifa, na miongozo na fikra na mitazamo ambao sio sahihi, khatarun shadid, basi tambueni kitakachofata hapo ni shari kubwa. Tunaona hizi afkari ambazo zimeenea katika nchi yetu sasa hivi, subiri watu wazikubali, wazifanyie kazi, tutalia miaka zaidi ya 100. Subiri jamii tuikubali hizi fikra mbovu zinatoka kwa watu wa ajabu ajabu, mtu mshenzi mshenzi, mtu hajielewi. Subiri jamii kubali haya mafikra ya mabovu, alafu watu waanzishe vurugu, vita itokee, utaona hicho kilio kitaisha mwaka gani? Watu wamelewa na amani, yaani amani imekuwa kubwa mpaka watu wamelewa, yaani wanaona vurugu ni bora kuliko amani. Sasa subiri waje, si wanasema kunukisha. Sasa ukinukisha nayenukiwa nani kama sio wewe na mimi? Yaani wewe unakinukisha alafu anayenukiwa nani? Tujalie vyakula vimepanda, anayeumia ni nani? Waziri anaumia. Yeye hata ikiwa kilo moja ni 100,000 nanunua. Wewe na mimi kapuku, si ndio tutakufa? Yeye akiumwa anaenda kutibiwa London, nchi za nje. Wewe na mimi tutapigana maweni, dawa hakuna. Anayekufa nani? Sasa subiri wakinukishe, alafu ataona anayenukiwa nani?
Si wanaona ni burudani, wanawafurahisha mabeberu, watakuja kusaidiwa na umoja wa manini, wanajua wenyewe, watakuja wakusaidie. Lakini angalia ni nchi ngapi ambazo zishasaidiwa na leo ziko wapi, ambao walikinukisha, nchi ambazo zimekinukisha leo wana hali gani nzuri? Unataka mabadiliko eh? Haya bana, taka mabadiliko, afu mabadiliko unayotaka yatakuja kinyume chake, sio mazuri, mabaya, yatakuwa mabaya na balaa zaidi. Hatuna pa kukimbilia sisi, tumezungukwa na nchi ambazo kote kumenuka, kote kumenuka. Unaenda wapi? Kwa tutaminyana humu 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 humu, tutaminyana humu humu, yani tutakufa kama nzige. Wallahi nawaambieni. Unakimbia wapi? Hebu niambie, utaenda Msumbiji? Hakuendeki. Kongo, sogea uone. Sogea uone, utakuwa kitoweo. Subiri wakinukisha hizi afkari mbaya mbaya. Watu wanapewa mitazamo ya ovyo, wanaona ndo maendeleo, ndo kweli kweli, ndo inavyotakiwa. Utaona mziki wako utakavyokuwa. Subiri wakubali tu hizi fikra jamii, utaona kama hii amani tulionao kama itarudi miaka mingapi. Sio jambo jepesi. Libya sio mbali. Wapi? Libya walikuwa na maisha bomba, sijapata kuona sehemu nyingine kama hiyo. Yaani kijana ukifikia umri wa kuoa, serikali na kutolea, unaoa, unapigwa nyumba, unalipwa mshahara, hufanyi kazi, unalipwa mshahara, mwananchi hufanyi kazi yoyote, mwisho wa mwezi pesa inaingia kila mwananchi. Lakini walivyoingiziwa fikra mbovu, sasa hivi si wanalia? Walitaka mabadiliko mazuri, mabaya. Ti huyu anakupeni hela, msione hivyo anazokula ni nyingi, anawadanganya, na wao wakadanganyika wakaingia kwenye. Sasa hivi kuna hali ngumu, yaani mtu kumchinja mtoto wake kumla jambo la kawaida, ndio hali walioitaka wenyewe. Sawa? Allah mwenyewe alishasema, si ndio? La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Allah alishasema, wewe mwanadamu, wewe nikikupa kitu alafu usinishukuru, tambua adhabu itakayotokea ni kali sana juu yako. Manake umeshindwa kuongozwa hata na akili. Wewe angalia Tanzania yetu hapa, tunaishi mashaallah kwa tukamana na amani. Kuna mtu ana kitambulisho hapa hapa tulipo? Kuna mtu katembea na kitambulisho? Hakuna. Kenya huwezi kutembea bila kitambulisho hata kama we ni Mkenya. Alafu hao hao ndo wanadanganya Watanzania. Huwezi kutembea bila kitambulisho hata kama wewe ni Mkenya original. Unajua lugha zote za Kenya, hutembei bila kitambulisho. Kwa hiyo ndo tunataka hayo maisha. Unatembea mfuko umetuna kama una hela, kumbe mavitambulisho. Tulikuwa tunatembea free, yani free of charge, yani safi kabisa. Sasa haya maisha ndo tunayotaka. Mtu anatembea mpaka usiku anauza, itafika wakati muda fulani ndio mwisho ukionekana miguu huna. Ndio maisha tunayotaka hayo. Mtihani mkubwa. Hizi fikra mbovu huwa zinaleta majanga makubwa. Sheikh anatuweka wazi hapa. Itakuwa hamna kuaminiana tena. Ukitembea ukasikia mtu nyuma yako unageuka na ngumi, kwa sababu maisha hali ni mbaya, labda ananivizia, unageuka na ngumi, kumbe maskini anatembea zake, hali mbaya, tete, amani hakuna. Lakini sasa hivi unaweza ukatoka kwa Mchaga mpaka unafika hapa hujageuka nyuma. Uongo kweli? Sasa tutatembea kama fisi, kila dakika moja yuko hivi, amani hamna. Ndio maisha watu wanaotaka haya, wanaona ndio wanataka mabadiliko. Allah tunusuru na balaa hiyo, ni balaa hiyo, balaa kubwa. Allah tuhifadhi. Alafu yote hayo unakuta ni kamtu kanakofanya hayo, ni kamtu kanalipwa mipesa hadi ile vurugu kenye kana gain, kanapata faida, alafu hakapo hapa kako nchi nyingine. Yani hapo utaona kama binadamu wakilewa na kitu wanalewa vibaya. Amani imetulewesha.
Tunataka tuivuruge sasa, tuna hamu ya kukimbia. Ndiyo, tuna hamu ya kukimbia. Nyumba hazitakalika hizi, utakaa ndani. Watawapa njia watu ambao wana hamu sana ya kuleta vurugu humu katika nchi hii. Kuna watu wamekaa wanatazama tu, wanasubiri, kinukisheni tuwaonyeshe, mtakimbia kama sisi. Sasa watu wamekaa tu kama vile akili zimechanganyikiwa. Mtanambia watu watakumbuka, watu walisema, lakini watu hawakuelewa. Sasa itakuwa yani majuto ni mjukuu, haya rudi kurejesha tena kama tulivyo sasa hivi inaweza kuchukua zaidi ya miaka 100. Mimi na wewe tupo tena? Hatupo, tushaoza kitambo. Miaka 100 mbele, kuna mtu atakuwepo hapa? 100, labda kaka jamaa, labda kwa umri wake ana miaka 7 huyo au 6. Ana miaka mingapi? Miaka 8. Atakuwa shakuwa tepe tepe. Ni kuanika tu, toa ingiza ndani. Babu we nani? La ilaha illallah. Allahumma hfadhna ya Rabbi, Allahumma hfadhna ya Rabbi, Allah tuhifadhi ya Rabbi. Allah washughulikie hao maadui wanaoleta fikra chafu chafu. Sababu balaa ikishaingia msikitini hapa hukai. Acha kukaa, hata kuswali hutakuja kuswali. Nyumba za ibada zitageuka ni za panya. Panya ndo wataishi. Panya wenyewe wanakimbia, labda mende. Maana mende ndo wanatembea chini ya carpet. Nyumba utazipita tu hiyo hapo. Tuangalie Palestina palivyo sasa hivi. Magorofa yote imegeuka kuwa magofu, nyumba hazikaliki. Mtu analia, niliona babu mmoja naenda kuchukua msa. Alafu mimi nashangaaga yani. Mtu badala ushughulike vita iishe, eti unaniletea chakula. Yaani unaninonesha ili nitwange vizuri. Unaona ni akili hiyo? Yaani unanilisha ili nigonge vizuri. Si ushughulikie hii amani kwanza iwepo, kama ni chakula tutakula. Eti unaniletea msaada wa msosi na nini? Ni jambo zuri, lakini hii chakula unakilaje? Mabomu yanapiga hapa mbele na nyuma. Kinalika. Hakuna kuzoea shida. Shida haizoeleki. Haya, twende zetu. Allah tunusuru na watu hawa. Naam. Idha tanaqasu ahla alkhairi li'annahu yasma'u min ulaika tanaqusan lahum wa yusaddiquhum fahadha khatarun shadid. Hili ni jambo baya sana. Idha tanaqasa ahla alkhairi wa ahla alilmi wa ahla sunna wa mada ahla alafkari almunharifa watawajjuhat almunharifa hadha khatarun shadid. Watu wa kheri wakianza kubezwa, watu wa kheri wakianza kutukanwa kuwa ndo wabaya, alafu watu wabaya wakasifiwa kwamba ndo wazuri, walau lam yujalisuhum, hata kama hujakaa nao meza moja, fahadha mimma yuhadhiruna, hili ndo tunatahadharishwa hapo. Mimma waqa fihi kathiru minan nasi al'an, ni katika mambo ambayo watu wengi wameingia katika hili jambo, na hii ni dalili ya kiyama. Litabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nasi zamanun yusaddaqu fihi alkadhib wa yukadhabu fihi asadiq. Hizi ni dalili za kiyama ndogo ndogo zishatabiriwa. Itafika zama ambazo watu wema wataonekana ndo washenzi na washenzi ndo wataonekana wema. Ndo zama hizi tulizo nazo. Nasalullah salama wa tawfiq. Ibn Abi Duad wa Bishra Almarisi huma alladhani ashara ala al-Mamun bitadhib al-Imam Ahmad. Umewaona hawa watu wawili, Ibn Abi Duad wa Bishr al-Marisi, hawa ndo walimshauri kiongozi al-Ma'mun kumwadhibu nani? Imamu Ahmad wa ghairihi min al-a'imma, na wengine katika maimamu, liajli an yaqulu bi khalqi al-Quran, ili watamke tu, walazimishe kusema Qur'ani ni kiumbe. Wanasema hapana, wanapigwa bakora.
Thumama ibn al-Ashras hadha min qadati ahli dalal, huyu ni kiongozi katika viongozi waliokuwa ni wapotovu. Wa Abul Hudhaili al-Allafu min kibari al-Mu'tazila, huyu ni katika Mu'tazila. Wa Hisham al-Futi min al-Mubtadi'a, Hisham al-Futi ni katika wazushi. Sawa. Wa ahli al-inhirafi fahdhar minhu, chukua tahadhari na huyu ni watu waliopinda hao, chukua tahadhari. Ha? Naam, jina hilo tunamalizia hapa. Qauluhu fa inna haulai kanu ala ridda ay ba'dhuhum murtaddun, baadhi yao waliritadi. Wa hum a'immatul jahmiyati wal mu'tazila, walioritadi ni wale viongozi wa Jahmiya na Mu'tazila. Alladhina ta'ammadu mukhalafata alkitabi wa sunna, ambao walikuwa wanafanya makusudi kutofuata Qur'an na nini na sunna. Haula ila shakka fi kufrihim, hawa hakuna shaka ukafiri wao. Amma almukhallidu minhum fayuhkamu alayhi bidalal. Amma almuqallidu minhum, ima yule anayewaiga miongoni mwao hukumu yake yeye ni mtu aliyepotea. Wala yuhkamu alayhi bilkufri, hatahukumiwa kwamba yeye ni kafiri, hata yubayyana lahu, mpaka afunzwe na kuelezwa na kubainishiwa. Akikataa kafiri, akikubali fabiha wa ni'ma. Amma a'immatuhum wa du'atuhum fahum ya'rifuna ma hum alayhi min ad-dalal, ima viongozi wao na maduati wao walinganiaji wao, wao wanajua yapi wanayofanyia kazi katika upotovu. Falidhalika hukima alaihim birridda, kwa ajili hiyo hukumu yao ni watu walioritadi. Mwisho, nukta ya mwisho nasema watruku hadha rajul alladhi dhakarahum bikhair, muache yoyote atakayewataja kwa kheri watu hawa wa shari. La takhtara bimadahi hadha rajul, mtu akiwa ni muovu anaweza katokea wa kumsifu, usidanganyike naye. Sawa. Alladhi yuthni alaihim wa yamdahuhum, anayewasifu vizuri na kuwapa sifa njema, usidanganyike naye. Kad yakunu fi ahli dhalali khisalun tayyiba, wakati mwingine mtu ni muovu lakini anaweza kuwa na mambo ambayo ni mazuri. Ikiwa hivyo tunafanyaje? Lakin undhur ila ma indahum min ad-dalal, tazama upotovu walio nao ndo usemee. Fala taqtara bi khaslatin min khisali alkhair, usidanganyike na ule uzuri hata kama ni mmoja wanaofanya. Wewe kama ni kuchapa chapa. Ndio maana kwenye radi unatakiwa uradi, usitaje mema ya unayemradi. Ukitaja mema ya unayemradi maana yake umejikosoa mwenyewe. Simeeleweka vizuri hapo? Wataghfula, na ukaghafilika, anil khisali alkathirati min ashar, kunako mambo mengi ambayo ni ya shari. Wa hadhihi aidan hikmatun adhima, hii ni hikma kubwa. Lianna ba'dha an-nas yaqul fulanun indahu khair, kwa sababu baadhi ya watu wanatabia kusema fulani bana ana mazuri yake, walau kana munharifa, hata kama amepinda, la khaira fihi, huyo mtu hana khairi. Kama anna saiba sunna walau kana indahu sharrun qalilun falzamhu, kama ilivyo kwamba mtu wa sunna hata kama ana shari kidogo, lakini kaa naye, liannahu sahibu sunna. Kinyume chake mtu wa shari ni wa shari tu, hata kama na kheri achana naye. Simeleka vizuri? Wallahu waliyu tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira. Adhan nusalli.